Okay, Harmorapa, nakumbuka kipindi fulani tunakutana ulikuwa na magari mawili kama ambavyo nimesema hapo awali, ni muda mrefu kidogo tumekutana na last time tunakutana ulikuwa una drive. Vipi ndugu yangu? Yale magari bado unayo, ushauza nawe au ulishakushinda ukaacha gari?
I think in 3 years ago, eh? You can meet with me and you, eh? Ah. But hapa jinsi unajua nimekuja na kigari, eh? Au umeforget?
Okay. Ah, ndio kana hata lile peni la kwako.
Eh, this is my car, so but unajua, but mimi I needed to buy, I needed to fire because yani kwamba ataka
Unasema you need to fire kumaanisha unataka kulichoma.
Ah, so no.
Harmorapa, sio ukasema unataka kuchoma gari.
Ah, no, listen, listen.
Ah, usio ukasema unataka kuchoma gari.
Ah, yeah, talk about that thing I can do. But me, I wanna do myself. You know, I wanna show you that guy. No, no, fire this kind of car. Fire this kind of car.
Ah, unamaanisha unataka kumuonyesha kuwa asichome gari ya la aina vile, ibidi achome gari la aina hii ambayo ndio kuchoma wewe.
Hey, you know what I'm saying? Kwa sababu ile, you know, because that, hey, hadi zile gari kwanza ni nabii, yani kutoka kwa baba. Sasa unachomaje gari kutoka kwa baba? Eh?
Kwa hiyo inabidi achome gari la aina gani?
Eh, kwa sababu sisi wenyewe tunahitaji baba atupe hata manane. Eh.
Kwa unataka uchome la kwako?
Na mimi nataka babu la kwangu sasa. Ndio kuja nalo.
Acha masiara Harmorapa. Unataka ulichome gari lako?
Anakuja anachoma njoo. Eh, usikae.
Ah, Harmorapa. Ah, oh, serious Harmorapa, una mafuta unataka kuchoma gari?
Baba. Anachoma my car, anachoma my car.
Harmorapa, Harmorapa, Harmorapa. Okay.
My car nimekuja nalo.
Eh, gari ndio unataka ulichome?
Eh, ile hapo baba, ile hapo.
Kwa nini sasa unaamua kunichoma gari? Mimi nikajua
Yule namuonesha yule mtoto mdogo asifanye vile. You see?
kwamba alikosea kuchoma gari lile.
Alikosea kuchoma gari la baba ni na tunataka gari la baba na tunataka hela zetu.
Sasa kwa nini unachoma hili?
Eh, mimi najua ni mtoto wa baba na ni handsome wa baba.
Okay. Sasa baba alikupa gari hili?
Na mimi baba hajanipa gari, kama akinipa ndio itakuwa poa zaidi.
Okay.
Eh, sasa na yaani unachomaje gari kama
Okay. Kwa hiyo msanii Goodluck alikosea kuchoma gari lile.
Eh, alikosea. Ngoja milango humu nitie ndani mafuta.
Unaweka na mafuta ndani?
Hadi ndani humu.
Okay. Sasa Harmorapa, ile gari ndio ulikuwa unaendesha au ni nini ambacho unataka kumaanisha kwa watu?
I'm drive this is my car. And this is a good example for kubani this car, you know. Hey man.
Unaniambia hapo unamuonyesha kuwa Goodluck alikosea kuchoma gari lile. Hii ndio aina ya gari ambayo anatakiwa achome, si ndio?
Eh.
Bana.
Okay, hiyo ili vipi?
Okay, mpenzi mtazamaji wa PMTV2, Harmorapa anachoma gari na according na yeye ambavyo amesema, anasema kitu ambacho msanii Goodluck alitakiwa kufanya, hakutakiwa kuchoma gari lile ambalo alipewa na Nabii GeorDavie, bali ilitakiwa achome gari hili ambalo yeye hapa anamuonyesha. Yeye analichoma la kwake, lakini pia anasema anatamani Nabii GeorDavie na yeye ampe gari aonyeshe watu ni namna gani gari linaweza likatumika. Yes, bana, PMTV2 tumefunga safari mpaka Goba kwa ajili ya kuja kumfuata mmoja wa watu ambao wamekuwa wakihudhuria au wamehudhuria kwenye misa kadhaa za mchungaji ama nabii GeorDavie. Nadhani wengi pia mnafahamu kile ambacho kilitokea. Watu walichoma magari hapa katikati na mengi yakazungumzwa, na mmoja watu ambao alienda kwenye ibada hizo alikuwa ni mkali wenu, tukapiga naye story akafunguka kwa upande wake. Lakini leo mimi nifunga safari na kuja kupiga story na mmoja wa watu ambao pia naye alikuwepo kwenye zile ibada na tuliona kwenye video kadhaa naye akiokota pesa ama akipewa pesa na nabii mkuu Nabii GeorDavie. Niko na my big brother Harmorapa. It's been a while tangu tumefanya naye interview na jamaa naye amekuwa ni mtu wa kujificha ficha. Naamini kuna mengi sana unatamani kuyafahamu kutoka kwa Harmorapa, kama ambavyo unaweza kumtazama, upoaji umezingatiwa, umependeza, sio kinyonge. Harmorapa my brother, mambo vipi?
Yo, I'm good, I'm good. How about you?
Niko fresh. Naona Kiingereza sasa hivi bado kiko vizuri.
But you know, say, but I'm a graduate so far, but I'm not living in Tanzania, but now I'm living out of Tanzania. So, but in order to adapt in order to, you know, well, so, but I need, because, you know, language is a global language, like, you know, English. Yeah, man.
So you are not living in Tanzania. Where do you live?
I don't say because I'm living out of Tanzania, by the way, in the US, you know what I'm saying? Yeah.
Lini umerudi Tanzania?
So far, I think today and today you can, I'm pull up here in Tanzania, but you can meet with you, my brother. So God bless, you know what I'm saying? Yeah,
Sio kinyonge.
yeah, that it so far.
Okay.
Sawa, kilichotuleta kwako ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Nadhani uliona kile ambacho amekifanya msanii wa Injili huyu Goodluck Gozbert kuchoma gari ambayo alipewa na Nabii Geordav. Kwako mara ya kwanza unaliona ile tukio, ulilipokeaje? Lakini pia na kile ambacho alichokizungumza kuhusiana na kuchukuliwa nyota, lakini pia kutaka kuuliwa na vitu kibao. Harmorapa ulivyoona tukio la msanii yule kuchoma gari lake moto, ulilipokeaje?
Myself I'm so wonderful, you know what I'm saying? Yeah, kwa hiyo in short yani kwamba ni kitu ambacho kwanza I think I don't know which way to say, but kitu ambacho najua ni kitu ambacho sio cha kawaida, ni in normal, yani kwamba huku kwa maisha yetu ya Kitanzania ni kitu ambacho kilinishtua kwanza, afu I can't believe, unaona, yani nikaa kama siamini, what's happened, what's pop man, you know what I'm saying? So but yeah, I'm so shy myself, nikaa unajua, kwa sababu mara unapoona kwa mara ya kwanza, unajua siku hizi mitandao imekuwa vitu fulani vya sometime unakuwa una believe afu believe, yani mpaka uprove, yani ile more than, yani zaidi ya mara moja fulani hivi. Kwa hiyo kadri ya masaa na kadri ya sekunde ndo inavyozidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, unaona, this nigga is what? What's problem? You know what I'm saying? But yani myself I don't like, yani I don't like it so because unajua it's not better, and it's not better kwa sababu kwa nchi yetu unajua sidhani kama hivyo vitu vipo, unajua, kwa sababu unajua gari ni kitu fulani hivi yani ambacho kwa normal life yani unajua sio kitu cha kawaida ambacho kuona mtu anakichoma. Tofauti mtu anaweza akachoma hata vitu vingine vya kuchoma, hata nguo kimtindo na nini, unajua zile, na hata nguo zenyewe unaangalia malonya lonya yale ambaye amekaa miaka mingi yani, si unajua zile kwamba unaona ngoja kwanza hizi kwa nipige nani kwanza niondo mambo fulani hivi, si unajua, au ukachoma tu hata mahindi, mishikaki, ndio vitu ambavyo vinachomwa yani. Yeah man.
Wewe ni mmoja wa watu ambao mmehudhuria mara kadhaa misa za mchungaji ama nabii Geordav, lakini pia alikuwa anawapa pesa. Kuna video moja nimekuona pale, mzee anakupa kibunda kama ilikuwa milioni 1 na alikuwa na wasanii wenzako pia. Moja kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na kuchukuliwa nyota, na hii ni kutokana na zawadi ambazo alipewa ikiwemo na gari. Kwenye zile pesa au kwenye zile zawadi ambazo uliwahi kupewa na Nabii Geordav, unadhani pia nyota yako ilichukuliwa kwa namna moja ama nyingine?
Yote ulifaa mpaka nimekuwa I'm so laughing, you know what I'm saying? But I don't believe that, yani I don't believe, unajua kwamba yani kwanza anachukuaje in how to put my nyota, my star, you know what I'm saying? So me I so shy, unajua, kwa sababu ukimzungumzia baba nabii mkuu Dr. Geordav, yani in short kwamba ni yeye ana nyota zaidi ya yani zaidi yangu, umeelewa? Kwa sababu unajua ni mtu ambao, you know what I'm saying, yani kwamba naweza nikasema bilionea fulani hivi, umeona? Kwa hiyo sasa achukua nyota yangu mimi ya kimaskini, yani nyota ya punda, yeye afanyie nini mzee wangu, umeona? Kwa hiyo unakuta yani sio kitu ambacho cha kirahisi kuchukua nyota, kwa sababu ukizungumzia yani vitu vingi, yani in short, unajua kama nikisema ni bilionea yani. Kwa hiyo yani babangu ni mtu ambaye anabariki, unajua, afu mi ma first time yani kwamba mi naingia pale sikwenda kwa hiyo nia, kwa sababu wanangu mwenyewe wanajua TZ ni nchi yetu ambayo tunalogwa sana, mambo ni mengi yani. Kwa hiyo unakuta wewe kwamba ushazunguruka kwa wataalamu, waganga, mashehe, maneno ambao wazidi nikabia kooni, yani wacha wenyewe wasema, unajua zile. Kwa hiyo unakuta okay, ngoja kwa jibu upande wa pili, kwani nikapigwe maupako yani. Kweli kitu ambacho binafsi mimi ndio kilikuwa kimeni attract hivyo kwamba kwenda kula maupako, kwa sikufuria issue ya maokoto hata kuwaza, umeelewa? Kwa sababu cha kwanza ndio hivyo, kama unajua unavyokuwa unatafuta au unajitafuta, kuna vingi tunapitiaga sometime, no. Kwa hiyo but I don't know myself mimi kwamba nilienda kwa ajili ya maombi na kwa ili anibariki babangu, ili mitikasi yangu ikae on straight line. Kwa unakuta yani kama kumbuka hata muda fulani hivi alitoaga milioni 100 kwa soko la Samungi kule Arusha, umeona? Yaani misaada yake baba haielezeki. Yaani hata yani kama ile misaada yake anayosaidia watu haielezeki, na sio jambo la kwamba eti anakitoa leo, yeah, every day hicho kitu anakifanya yani. Unaona? Yani kwanza ni moyo wa pekee. Unaona, kwa sababu kwa hii Tanzania yetu kwa sasa hivi au East Africa yetu au dunia yetu hii bro, mtu sometimes kukusaidia huenda umemuomba, huenda hujamuomba, ni kitu ambacho kinahitaji moyo. Wewe hapo wewe ungekwambia nigata jelo tu hapo nikanywe maji hapo tu, sidhani kama unaweza ukanigawia kisimple simple tu.
Utaona kama anatoa sijui bilioni 1 hivi, kumbe kajelo tu. Sijui umeelewa, lakini sasa unakuta mtu anatoa gari yani afu bila kuwaza, anakusaidia hela bila kuwaza, unaomba hela mtaji, anakusaidia yeye, anatoa bila kuwaza, bila kufikiria mara mbili mbili. Kwa hiyo ni moyo wake yeye binafsi, na ndio maana hata definition ya kusema kwamba ni nabii, ina maana ni nabii real, kwa sababu sio vitu anavyofanya vitu ambavyo kwa jicho la kawaida yani unakuta wewe haviwezekani. Sijui nani unaweza kumfananisha kwa hii Tanzania bro. Yani sidhani, sijui unaweza kumfananisha hata my president wenyewe unaweza kukuta hana hizo sifa za kusema anasaidia watu, lakini kwamba yeye kwa sababu analinda Tanzania yetu na ni president, you know what I'm saying? Lakini kitu ambacho anafanya GeorDavie ni vikubwa bro, sidhani kama kwa hii Tanzania kwa saa hizi au kwa hii karne hii ya 21 hii hapa hii hayuko huyo mtu, yaani huyo mtu kama huyo like my daddy GeorDavie hayuko mzee wangu yani. Yeah.
Nimeona watu wanamtolea mfano pia mkali wenu, kwa sababu mkali wenu pia ni mmoja watu ambao alipewa gari na gari lake mpaka sasa hivi ni muda mrefu gari hana, na kuna misukosuko mingi sana ameipitia hapa katikati. Wengi wakawa wanaunganisha doto, wanasema kuwa mkali wenu pia mara baada ya kwenda kwa baba Nabii GeorDavie mambo yake yakaanza kuyumba. Unadhani pia mkali wenu anapitia hiyo situation kama ambayo amekutana nayo Goodluck Gozbert?
Myself, I don't know because Mkaleni is my best friend. So unajua sababu kila mtu anachokipitia iwe in good way, in bad way, anajua mwenyewe kwenye nafsi yake, umeelewa? Tunavyokutana tunaona tuna enjoy, tuna have fun. Na gari kama gari, mimi najua gari ipo, umeelewa? Gari ipo kwa sababu kama angetokea kama naye amechoma ni nesi tungeona sasa jua ile, au ingetokea ameuza like that ile tungejua, au mimi binafsi ningejua, labda ungesingejua kama kaiuza au kababua, lakini mimi ningejua kwa sababu pia ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo unakuta I don't believe that kwamba ati like anapitia sijui unavyosema yeye, mimi siwezi kuamini, ila kwamba kama gari ipo na maisha yake yanaenda, unajua Mungu ana bless kama hivi mpaka leo bado yupo, so that it.
Ni zawadi gani kubwa Nabii GeorDavie aliwahi kukupa?
That's all about money. Yeah.
Pesa kiasi gani? Labda nyingi sana.
Say I don't need to say. Don't need to say here so way too, but you must be, my dad yani. Yeah, kwa sababu kwanza mi ni handsome boy, you know what I'm saying? Mi ni handsome boy wa nabii mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Yani,
Mwenyewe alisema pia wewe ni handsome bwana.
Yani sio, unajua hicho ni kitu ambacho yani huwezi kukataa. Nikisema handsome boy, call me handsome boy in this world. Handsome boy wa duniani kote, shombe shombe, chotara, albino, Africa, Steve Mnyamwezi, sura ya mama, lips denda, watoto wazuri siku hizi wanitaga na dimples, look my baby face, you know what I'm saying? Yes, king rapper in Africa, the only one rapper, young brother of Lil Wayne. You got it? So, but I'm a professional designer in this world. I think, yeah, that it is so far, but I don't know what's why I myself, I know me, king handsome boy wa baba. Na
Kenya wanakufananisha na Simple Boy.
Anyhow, man. So me, I'm out of that level, bro. Don't compare that guy. Yeah, that it is so enough, but don't compare that guy. So because me maybe compare with my brother Lil Wayne, only one. Yeah.
He's handsome too.
Is most handsome number one in this world. You know? Yeah, ni number one handsome boy. Hata wenyewe kuzidi au unanipinga? Ai, mpaka kameramani wako hapo unaangalia tu kama masharubu tu yani hapo na ni mbonge la black yani. So kwa hiyo hata yani I think wewe na kameramani wako na dunia mzima, mimi ndo namba moja wenu handsome. Yani hiyo haipingiki yani, kwa sababu hata popote napopita, kaka handsome. You know what I'm saying? Kwa hiyo unakuta yani mpaka hata vitoto vya kike vinani like, oh wow, but only after to see face to face. Oh wow, Harmorapa, you look handsome so, but I like you, I love you so much. I need to, yes. Unajua yani kwamba wanani approach wenyewe yourself kwamba hey, handsome. Basi nizalie tu, yani nizalishe tu. Yani you needed mimi nimzalishe one hata mtoto mmoja in order tu kwamba achukue nini? Achukue damu yangu yani. Kwa hiyo kwa sababu na believe akiwa kike atakuwa beautiful, akiwa kiume atakuwa kid handsome. Kwa hiyo na zalisha hata mtoto mmoja. Kwa hiyo yani nakuta wananiomba niwazalishe na nini, so au niishi nayo ili tu kwamba hiyo so proud kwamba mtoka na handsome boy wa dunia.
Chukua muda gani kujua Kiingereza?
How to take? No, but me, I'm a graduate, I'm take 3 degrees. So some people don't know.
Because you know I'm live out of.
Una degree?
Yeah, man.
Degree ya nini?
Hey, bro, what talking about? God damn it. Eh? Degree how? About how? I don't must you know I know I have scored 3 degrees. It's not 1 degree, 3 degrees. Agriculture, scientist, engineering and hapo kwamba unakuta hapo vitu fulani hapo ni matitration. Yeah, man.
Manini hapo matitration?
Hey man, matitration. So but I don't need to know who you wanna know how to my level about education. You must be know that Harmorapa, you take 3 degrees. Scientist, engineering, titration, you know what I'm saying? And agriculture. Yeah.
Sawa, wasanii sasa hivi wengi wameingia kwenye kilimo. Wewe vipi kilimo? Umekiwaza?
Me myself bro, yani so kukiwaza tu mi unajua I think you nesi unajua hata historia yangu kimtindo japo sio sana. Unaona? I think unajua historia yangu kimtindo japo sio sana. Kipindi mimi natoka nahisi unakumbuka nilikuwa ni mjasiriamali na mpaka leo bado ni mjasiriamali, unaona? Nilikuwa nauzaga mitumba Mwenge, hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanakijua, ni first of all, yani kwamba nilikuwa nauza mitumba Mwenge tena ya kike baba, ni sijua lips denda. Alafu hata chumba nilikuwa nauzia watoto fulani wa chuo pale mlimani pale, you know. Mwenge Mwenge pesa najua area fulani ya watoto wa vyuo. Kwa hiyo mimi nilikuwa tuna bebe bebe fulani hivi kwa out of mabegi pale kipindi kile nauza, baada ya kujipata pata nikaenda kwenye kilimo, ni kitu ambacho hakijui yani, nikaenda kwenye kilimo kwa Ifakara tena cha mpunga. Kwa hiyo nikawa nafanya business hata kama sija maarufu, yani long time kama miaka 8 huko nyuma huko. Long time ago, yani miaka ambaye ma first born wangu, sijui sasa na watoto 9. Kwa hiyo ma first born wangu, kwa hiyo unakuta miaka mingi nyuma nishafanya hicho kitu na bado na continue na pia nawaza in kwa ukubwa zaidi hapo mbeleni inshallah. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani viseto vikikaa katika straight line, so I want to do wonderful on kilimo because I know, unajua uti wa mgongo wetu sisi ni kilimo, nature ni. Sababu mimi mwenyewe pia I think born in Mtwara, so but I'm born from village, interior area. Yeah, I'm talking about interior area. I think you know that. So, but me, I'm living interior area at village street. Typically huko yani kwa hiyo I know how to kulima rini, you know. Bora leta msoso Kiingereza hicho jue. Bro, do digging, it's called digging. Yeah, man. Yeah, so but kwa hiyo okay, don't worry, twende nayo na kulima rini yako. So najua problem of Tanzania people of about Yeah, in case of English, you know, Tanzania is error, is problem.
You don't know English.
So but me, I don't care because it's, let me see that.
My man is don't care.
Yeah, man.
You already know.
Ati kulima rini. What talking about? Shut up, man, nigga. That's nigga. Are you okay? Yeah, sure.
Sir.
Come on, god damn it. Utabarikiwa tu kwa sababu pia kwamba hapa about daddy, madadi, baba atakubariki, yani anakusikia masikio ama manani yako. Baba ana njaa wewe baba.
Bado Harmonize ni role model wako?
I don't, he's not my role model. Maybe yeah, yourself, so but it's not me. Yeah.
Kwa Kiswahili hapo nitafsirie, yani sio role model wako ila.
Yeah, ni sio role model wangu because yani maybe yani huenda ni yeye ndo akawa mimi role model wake, yani sio mimi kwa yeye role model wake, ndio ilichokuwa na nimemaanisha yani. Yeah.
Bado unafurahia watu wakikufananisha na Harmonize?
Kwanza I don't need to talk about that guy because that guy I don't like him, you know what I'm saying?
You don't like why?
I don't like to myself.
Kwa nini umpendi? Yani kwa nini umpendi Harmonize?
I don't need to say about it. Unajua I don't need to talk here about that guy, so maybe talk about me because I know that guy is not better. Yeah.
Alisha kukuzingua.
I don't need to say about anything, so but you know, so myself I don't need to say about the guy. Yeah.
Story ni kwamba alikuzinguaga kwenye moja ya event, walinzi wake aliwatuma wakakuzingua kwa sababu ulikuwa unajifananisha naye.
No, myself I don't compare that guy. So but I don't need to talk about that guy. Me and deal myself, so I know no deal, yani siwezi kuzungumzia kuhusu Kenge.
Unajua tulivyobadilisha mada na kuanza kumwongelea Harmonize, hata sura yako imebadilika, macho yako inaonekana kabisa kweli haumpendi mshikaji. Na naamini Watanzania mashabiki zako ambao wanakufuatilia na wanapenda kile ambacho unakifanya toka najiuliza Harmonize kafanya nini, kwa sababu naamini wao pia wanakutetea kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine. Iweke clear ili watu wajue kwa nini Harmorapa amkubali Harmonize. Nini ambacho alifanyiwa au alimfanyia mpaka umchukie?
Mimi siwezi kumchukia, yaani kumchukia siwezi kumchukia, lakini bali tu we you know you must be I don't like talk about that guy any issue. Yeah man.
Sasa kumuongelea. Watu wanakufananisha naye lakini Harmorapa kafanana na Harmonize.
Si watu sasa hatuwezi kuzuia, but wanachokiona, wanachokisikia, wao wanachokiona, kwa sababu hapo kufananisha means wanakiona. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kwamba eti akiniona na hata akinifananisha na wewe, kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kwamba usimfananishe nawe kwa sababu yeye ndo kashaona hivyo. Yeah.
Sawa, tumeanza mwaka kivingine alafu kidizani kama bado chuki unazibeba na nini, mambo mnamchukia, mbona hajakaa vizuri?
But I don't say about namchukia, ila but I don't like to talk about that nigga. Shut up.